Resources to ensure that we are able to perform that particular function.
Chama cha ODM kimetoa makataa ya siku 14 kwa Inspekta Jenerali wa Polisi kuchukua hatua dhidi ya watu ambao walichochea na kupelekea mkutano wa kutoa fomu za ufadhili wa elimu uliokuwa ukiongozwa na gavana wa Kisii Simba Arati kuvunjika baada ya ghasia kuzuka. Kisa hicho kilitokea siku ya Jumatatu wiki hii katika wadi ya Nyakembene wakati akihutubia watu kabla ya milio ya risasi kusikika na watu kutawanyika, hali ambayo iliacha watu kadhaa na majeraha. Akizungumza na wanahabari nje ya afisi ya DCI mjini Kisii mapema hii leo asubuhi, katibu wa chama cha ODM ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna amesema kwamba ODM ina wasiwasi juu ya usalama wa naibu mwenyekiti wake wa kitaifa Simba Arati kufuatia uvamizi ambao unaojirudia mara kwa mara kutoka kwa watu wasiojulikana.
Have been reported to the police and widely captured by both mainstream and social media, but we wish to lay them out here for the purposes of the record. On 6 January 2023, Honorable Arati was attending the funeral of the father to Paul Okombo Ayema, the MCA for Boikanga Ward in South Mugirango constituency, when the area MP, Honorable Silvanus Osoro, unleashed violence with his goons shooting arrows at mourners in the full glare of the police. Governor Arati, who was the target of this attack, was safely evacuated by his security team. The incident was reported at Nyamarambe Police Station, and to this date, no one of the known culprits has been brought to book. On the 8th of January 2024, as the governor went about issuing bursary forms in Nyakembene, in the same ward in South Mugirango, armed men stormed the meeting with gunshots, rending the air. Many people were injured in the resulting stampede. Some, including the governor's security detail, suffered gunshot wounds, and the DCIO here has confirmed to me that that gentleman is still in office. It turned out in hospital, it turned out that those gunmen were in fact police officers.
Tukiachana na hayo, Rais William Ruto na rais mwenzake wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni.